Sanga, nikukaribishe tu katika kipindi chetu cha Nijuze. Na Nijuze ya leo tutaangalia zaidi kuhusiana masuala ya vyoo. Najua unafahamu sana kuna vyoo vya aina nyingi, lakini vyoo tutakavyovizungumzia hapa ni vyoo hivi vya kisasa. Sizungumzii vyoo vyetu hivi vya Uswahilini, vyoo vilivyofahamika zaidi hapa Tanzania. Nazungumzia hivi vyoo vya kukaa, vyoo ambavyo vimeletwa na wenzetu, na hivi vimekuwa ni tofauti na vyoo vya kuchungulia vya jicho moja. Sasa vyoo hivi huwa vina batani mbili, endapo tu ukienda kumsalimia mgeni kuna batani ndogo na batani kubwa, lakini batani zote hizi zinafanya kazi tofauti, inategemeana tu na mgeni gani ambaye umeenda kumsalimia kwa wakati huo. Sasa nikujuze sasa kuhusiana na matumizi ya hizi batani. Labda batani kubwa kabisa ile ni kwa ajili tu kama umeenda kumsalimia mgeni mkubwa zaidi, basi ukimaliza haja zako ili kumwaga utabonyeza batani kubwa, na hii batani kubwa hutoa lita 6 au 9 za maji, na hapo tu ukibonyeza mgeni huyo atakuwa ameondoka kabisa bila shaka. Lakini ukibonyeza batani ndogo ile ni kwa ajili tu ya mgeni wa kawaida. Batani hiyo husaidia kutoa lita 4.5 za maji ili kumwaga mgeni wetu kiurahisi. Sasa usistaajabu kwamba umeenda kumsalimia mgeni mkubwa na ukabonyeza batani ndogo, kwa hiyo utaona mgeni anakukodolea macho kiasi kwamba hajaondoka. Itakulazimu ubonyeze mara mbili tena ile batani. Hapo utakuwa umetumia utakuwa umefanya matumizi ya tofauti ya zile batani. Nakushauri tu kwamba hakikisha kila mgeni unamtendea haki yake, usijekuwa unatenda tofauti. Kwa mgeni mkubwa ukabonyeza batani ndogo na kwa mgeni mdogo ukabonyeza batani kubwa. Yaweza kuwa ukamtendea wema zaidi mgeni mdogo kwa kubonyeza batani kubwa, kwa sababu hutokuwa umeharibu chochote. Hii ni Nijuze ya UoI TV. Nikukaribishe, huu ni mwanzo. Langu jina naitwa Heri Titus, tukutane katika Nijuze inayofuata.